Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna kondoo ambaye amekufa ama kuna maiti ya kondoo katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yako ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho? Kutakuwa kuna ujumbe gani ambao basi umeweza kubebwa na njozi ya aina hii? Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye utakwenda kufunguliwa kutokana na vifungo ambavyo pengine vilikuwepo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi kuwa ni mtu ambaye utamuomba Mungu, utamshirikisha Mungu katika vingi, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye utajaribu kuweza kutanguliza thamani ya kile kitu ambacho unakifanya, huku mbele zaidi ukimtanguliza Mungu na kufanya kwa ajili ya Mungu. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia kitakuwezesha kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba inatakiwa uweze kujiondoa dhidi ya yale ambayo yalikwisha pita, kwa sababu haya ukiendelea kuyashikilia ama mambo haya ukiendelea kuyakumbuka na kuyawazia, yanaweza yakakufanya wewe uweze kurudi nyuma. Inachotakiwa ni kuachana na mambo ambayo yalipita na kuanza upya maisha yako ama kutengeneza thamani upya ya maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakufanya basi uweze kupiga hatua kwa ukubwa na kuweza kusogea kule ambapo unapahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye utaishi maisha ambayo yanaweza yakakufanya wewe uweze kujisikia huru zaidi, lakini pia kuendelea kuishi kwa muda mrefu. Na hii inategemea na kitu ambacho unakifanya, lakini pia inategemea na aina ya tabia ambazo unazo katika mfumo wa maisha yako. Kama una tabia ambazo si nzuri, tabia ambazo zinaweza zikawa zina uovu ndani yake, achana nazo, jitenge nazo, lakini pia fanya vitu, lakini pia ukimtanguliza Mungu zaidi ama ukimwomba Mungu, hii inaweza ikakufanya ukaishi maisha yako huru zaidi na maisha ambayo yanakuwa ni marefu zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utatambua thamani ya maisha yako, lakini pia utafanya yale yote ambayo ni ya msingi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba wewe ni mtu ambaye utakwenda kutosheka katika mengi ama vingi ambavyo utakuwa ukivifanya vitakuwa ni vyenye kutosheleza. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, ni kitu ambacho ni cha kipekee pindi ambapo kutakuwa na utoshelevu wa thamani ambayo inakuwepo katika mfumo wa maisha yako, ama vile vitu ambavyo unakuwa ukivifanya vikaweza kujitosheleza, basi hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, ni jambo ambalo la kipekee. Hii itatengeneza mazingira ya thamani kubwa, lakini pia utaweza kufurahia maisha yako na kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuviacha nyuma, na vitu hivi ndivyo vinavyoibuka kama vile vikwazo kwa upande wako, ama vitu hivi ndivyo vinavyosababisha wewe ukwame kwa namna moja ama nyingine. Hebu jaribu kutulia na ukae kwa umakini. Hebu kumbuka ni kitu gani ambacho ulikifanya ambacho kimekuwa ni sababu ya wewe kuweza kupitia hayo yote ambayo unayapitia ama masumbuko ambayo unayapata hivi sasa. Na ukisha baini ama ukishagundua, basi ni wakati wa kuweza kukata mizizi na minyororo ambayo imekuwa ni sababu ya wewe kukwama ama kufeli na kuendelea kule ambako unapahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini, lakini pia fanya yale yote ambayo yanahitajika katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakufanya wewe uweze kusonga mbele zaidi pasipo kukwama, pasipo kuweza kuwa na limiti ya aina yote ama kifungo cha aina yote. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye hutosikiliza zile sauti ambazo zinakwenda kinyume na wewe, ama zile sauti ambazo zinaweza zikawa ni sababu ya wewe kufeli. Unaweza ukawa unasikia maneno kutoka kwa watu wanakuambia kwamba hautofanikiwa, hautoweza kufanya, wapuuzie. Fanya kile kitu ambacho unaona kabisa kwa upande wako ni sahihi zaidi. Hicho ndicho kitilie nguvu, kiwekee maanani, basi utafanikiwa, lakini pia utasogea na kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako kwa ukubwa ambao unatakiwa zaidi. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye utasikiliza maneno ya watu. Maneno ya watu yako kwa ajili ya kuweza kuharibu ama kuyumbisha kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kutafuta furaha yako, furaha ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako, furaha ambayo inaweza ikakufanya wewe kuweza kupata vile vitu ambavyo unavihitaji katika mfumo wa maisha yako, kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kujituma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaitafuta furaha yako popote pale ilipo, katika hali ya kuweza kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kufanikiwa katika mengi, kuongeza thamani katika mfumo wa maisha yako na kuweza kupata vile vyote ambavyo unavihitaji katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, basi vingi vitakuja kwa upande wako na mengi yatafanikiwa zaidi katika upande wako. Na usifanye kitu kwa ajili ya kushindana na mtu, bali fanya wewe kama wewe, kwa sababu upo wewe kama wewe, lakini pia ndoto na matunda ambayo utayapata yatakusaidia wewe kama wewe.
Hayatokuwa ni kwa sababu ya mtu mwingine ama hayatokuwa kwa ajili ya mtu mwingine.